Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, jina langu naitwa Dr. Tobias. Leo nitakuwa nazungumzia mbinu tatu za kumtongoza msichana ili akubali mapema. Mtazamaji wangu, ni kwamba miongoni mwa maswali ambayo huwachanganya wavulana wengi ni pamoja na ni kwa jinsi gani anaweza kumtongoza msichana na hatimaye akubali. Wengi wao wanakuwa hawana ile nguvu ya kujiamini ya kumtongoza msichana huyo macho kwa macho, na wengi wao utawasikia wakisema samahani, naomba namba yako. Sasa ili kuwaponya madomo zege walio wengi, hii ndiyo tiba ya kumtongoza mrembo yeyote yule, hatimaye akakukubalia. Jambo la kwanza ni kwamba usimfanye ajue unampenda kwa dhati. Wanaume wengi huwa wanafanyaga kosa hili kubwa, wanawaambia wanawake wanawapenda au wana hisia za kimapenzi kwao. Ni kweli unampenda, anajua hivyo tayari au hajui. Unampigia simu kila saa, mnataniana kimapenzi na anaona uhusiano wenu kabisa kwamba unazidi kukua. Kwa hiyo japokuwa anahisi unampenda, usije kuonyesha hivyo, kwani anahitaji kusikia kutoka kwako ili ajihakikishie kabisa hisia zake kwako. Lakini chukulia poa na usifunguke kuhusu hisia zako kwake. Kitendawili alichonacho ndicho kitamfanya azidi kukutana na wewe, kutaka kujua mwisho wa mambo yenu ni upi. Na jambo la pili ni kwamba ishi maisha mawili. Unapoongea naye usiku, ni vizuri ukajizoeza kumwaga sera zako na kufunguka, hasa kuhusu mambo ya mapenzi. Lakini inapotokea mmekutana ana kwa ana, hasa wakati wa mchana, jitahidi usiongelee mambo ya mapenzi kabisa, labda aanze yeye, na hivyo kumaanisha ashaingia laini na anapenda maongezi hayo. Na ni vizuri kuepuka kuongelea kuhusu mambo yenu ya kimapenzi, hasa pale mnapokuwa na marafiki wengine, bali fanyeni hivyo mkiwa wawili. Kwa kufanya hivyo, mpenzi mtazamaji wangu, unamfanya amini ya kwamba kuna uhusiano moto moto wa siri unapikika kati yenu. Lakini jambo jingine la tatu ni kwamba ni vizuri ukajaribu kuwa karibu na mtu huyo. Siku zote kama unataka kumtokea msichana, njia muhimu kabisa ni kuweza kumjua kwa undani. Epuka kukurupuka, usikurupuke. Yaani narudia tena, usikurupuke tu ukaanza kutongoza. Msichana ataogopa au atakuona mtu wa rahisi kuwa naye, na mwisho wa siku utaishia kulia tu. Ni vizuri ukaongea naye na upate kumjua vizuri. Mtumie meseji na usiwe na mzuka. Mfanye awe kama rafiki kwako. Usimtokee kwanza, sema pia usisubiri sana, maana wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo. Utakaposubiri sana itakuwa ni tatizo, maana ataanza kuchukulia poa. Ukitumia mbinu hizo tatu, nina imani kubwa ni lazima msichana huyo utampata kwa urahisi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza. Naamini ya kwamba mbinu hizi tatu zitaweza kukusaidia wewe ambaye unayemhitaji mwenzi. Asante kwa kunisikiliza.